Tunapoongelea afya ya akili, mara nyingi tunapomwongelea mtu mwenye afya ya akili ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kujimudu, kutawala hisia zake, kutawala changamoto au kumudu changamoto mbalimbali zinazoweza kumtokea katika maisha na kuzitatua katika utaratibu au katika ile hali inayotegemewa na jamii, yaani kwamba utatuzi wake hautaathiri watu wengine. Lakini pia ni mtu anayeweza kujisikia vizuri, ni mtu anayeweza kufurahia maisha, ni mtu ambaye anafanya kazi na anaweza kuchangia katika familia au katika kuchangia katika pato la taifa. Kwa hiyo huyu mtu tunasema ni mtu ambaye ana afya ya akili. Ndiyo.
Na inapokuwa kinyume chake sasa, changamoto ya afya ya akili.
Inapokuwa kinyume chake sasa, huyu mtu anapokuwa na changamoto za afya ya akili, kwanza tukumbuke changamoto za afya ya akili zinaweza zikawa ni hatua ambayo bado mtu hajafikia kusema kwamba ana ugonjwa wa akili. Changamoto ni pale mtu anapokabiliana na mabadiliko ya lile watu walilokuwa wakilitegemea, labda ni mabadiliko ya tabia ambayo watu walizoea anayo au ndio ambayo watu wanategemea ndio kawaida. Yanapoanza kutokea yale mabadiliko madogo madogo ambayo wakati fulani mtu anaonekana wakati fulani anarudi kuwa kawaida, ndio tunaanza kusema hizi ni changamoto. Na tukumbuke kwamba changamoto hizi zinapokuwa zinaendelea kuachwa zikitokea mara kwa mara, ndio zinaweza kumuingiza mtu kabisa kwenye ugonjwa wa akili, ugonjwa fulani maalum wa akili. Kwa hiyo changamoto za afya ya akili ni pale ambapo mtu anapoanza kubadilika sasa. Kwa mfano, mtu alikuwa kawaida akitoka kazini anakwenda anakunywa bia zake mbili, anarudi nyumbani kwenye familia yake, anakaa na familia yake. Lakini sasa mtu huyu anakwenda kule, anaonekana wenzake wanamuona sasa anakunywa bia 10, anakunywa bia 15, na kwenye familia sasa anachelewa kurudi. Kwa hiyo tayari hapo utaona hii tayari ni changamoto, ingawa mtu huyu anawezekana akawa bado hajawa mraibu kabisa labda wa hizo dawa ya kulevya aina ya pombe. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini kuna wakati hata katika maofisi yetu mtu anaweza kawa amekabiliwa sana na ubize wa shughuli za kikazi na ameingia kwenye msongo wa mawazo na anaanza kubadilika. Unaweza ukamuona ukiingia ofisini kwake kabla hujasema shida yako, amelipuka hasira, amekuwa na hasira, anaanza kugomba hata kabla hajasikiliza shida. Manake tayari huyu ana changamoto ya afya ya akili, tayari akili yake imeanza kuzidiwa na kitu fulani na anahitaji msaada mdogo mdogo. Vinginevyo asipoupata sasa atahama, ataingia kabisa kwenye magonjwa ya akili. Hivyo ndo ninavyoweza nafikiri kuongelea changamoto.
Na inapofikia sasa stage tunaita ugonjwa wa akili, huu ndio unakuwa.
Sasa kwanza tukumbuke ndugu mtangazaji, magonjwa ya akili ni mengi sana. Nafikiri kuna aina zaidi ya 200 za magonjwa ya akili. Na mtu anapokuwa tayari sasa ana ugonjwa wa akili, maana yake ana ugonjwa kamili. Kama tunavyosema huyu ana malaria, huyu ana typhoid, huyu ana kipindupindu. Basi na kwenye magonjwa ya akili tunaweza tukasema labda huyu mtu ana ugonjwa wa labda kwa Kiswahili kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa wasiwasi, ambayo ni wanaita anxiety disorders kitaalam, ugonjwa wa wasiwasi, au mtu ana ugonjwa wa kuhuzunika, au mtu ana ugonjwa wa haiba, yani personality yake ni tofauti. Lakini kuna magonjwa mengine kama tunaita bipolar, ambayo ni magonjwa yanafanya watu wanakuwa na hali ya kubadilika badilika hali zao. Lakini kuna magonjwa kama schizophrenia kwa uchache, lakini magonjwa ya akili ni mengi sana, zaidi ya 200 ambayo yanawapata watu. Kwa mfano kuna ugonjwa tunauita wa kula, eating disorder, mtu ana ulaji ambao sio wa kawaida. Lakini kuna matatizo ya sleeping disorders, kuna magonjwa ya sex, mambo ya kuhusu sexuality. Kwa hiyo yote yanaweza kuwa ni magonjwa kama yalivyo magonjwa mengine, na kwenye akili pia kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kuwapata watu. Magonjwa haya yanawapata watu wa rika zote, kwa hiyo watoto wadogo pia wanaweza kupata, ingawa yanaweza yakajionyesha kwa namna tofauti yanapokuwa kwa watoto na yanapokuwa kwa watu wazima. Kwa mfano, tuongelee ugonjwa wa sonona ambao kitaalamu tunauita depression. Mtu mzima akiwa na sonona anakuwa na tabia ya kupoteza hamu ya vitu alivyokuwa akivipenda, anakuwa na tabia ya kujitenga na watu, Anakuwa na tabia ya moyoni anajisikia huzuni sana, anakuwa anaona kama yeye hana thamani na anaona kama watu wengine hawawezi kumsaidia. Lakini ugonjwa huu wa sonona ukiwa kwa mtoto mdogo, watoto wadogo dalili zao ni tofauti. Wao wanaweza wakaanza dalili zao kuzionyesha kwa kuwa tunasema wana act out, yani wanafanya vurugu. Anaweza kaanza kufanya vurugu, mtoto kwa umuelewi, anafanya vitu ambavyo unashangaa huyu mtoto amekuwaje, anafanya vurugu. Anaweza akakataa kwenda shule, anaweza akawa analialia, anaweza akawa anaharibu haribu vitu, anaweza akachana madaftari yake kama ni mtoto wa shuleni. Yani akafanya kitu fulani ambacho kwa akili yake bila kukusudia anajua kabisa hiki kitafanya tu mzazi aongee. Sasa utaona huu ugonjwa ni wa aina moja, lakini kwa wakubwa unajionyesha tofauti na kwa watoto unajionyesha kwa namna tofauti. Kwa hiyo hii ni kusema kwamba magonjwa haya pia yanawapata watoto wadogo. Na hapa ndo nisisitize umuhimu wa wazazi kuwa wanaongea na watoto. Kama ambavyo walimu wanasema kwamba mtoto wako akirudi nyumbani muulize leo umesoma nini shuleni. Na sisi wataalamu wa saikolojia tunasema mtoto wako akitoka shuleni au ukirudi jioni kukutana na mtoto wako, muulize mtoto wako unajisikiaje. Watu wengi bado hatujajua hili jambo kwamba ukimuuliza mtoto umesoma nini leo shuleni, atakwambia nimesoma hesabu. Lakini ukimuuliza mtoto unajisikiaje, atakwambia najisikia vibaya na najisikia hasira. Ukimuuliza kwa nini, atakwambia kwa sababu leo hesabu zote nimekosa. Kwa hiyo kwa swali la unajisikiaje linatusaidia kumbe kwenda hadi shuleni kule ambapo tunatamani tujue mtoto leo alifundishwa kitu gani. Kwa hiyo magonjwa haya watoto wadogo wanayapata kama wanavyopata watu wazima. Lakini kitu kingine ninachoweza kukiongezea kwenye swala la watoto kupata magonjwa haya, tukumbuke pia kwamba kwa watoto yanaweza yakajificha au haya magonjwa ya akili yanajijenga zaidi utotoni na yanakuja kutokeza zaidi kwenye kitaalamu tunasema adolescent and early adulthood. Yani yanajitokeza kwenye wakati mtoto anapoanza kupevuka na pale mtu anapoanza kuingia kwenye utu uzima, anaanza kuingia, nikimaanisha pale vijana wanavyoenda kwenye kuwa sasa watu wazima kidogo, ndo magonjwa haya yanapojitokeza. Lakini imethibitika kisayansi pia kwamba magonjwa mengi haya pamoja na yanajitokeza katika wakati huo, mengi yalitengenezwa utotoni, na tuna wataalamu ambao wameelezea vizuri sana kwenye hatua za ukuaji mambo ambayo yanaweza katokea kama kasoro za malezi, kasoro za kimazingira, majanga ambayo labda yanapatikana katika jamii, jinsi ambavyo yanaweza kumfanya mtoto na akaonekana ni wa kawaida, lakini akifikia kwenye ule umri wa kupevuka au anapoanza utu uzima, basi ugonjwa wa akili ukajitokeza.
Japokuwa itaanza kuonekana katika huo umri wa kupevuka, lakini huyu mtoto akiwa na umri gani anaweza kupata haya matatizo ya akili?
Tukumbuke kwamba mtoto mdogo anapozaliwa, wataalamu wanasema kwamba anakuwa ni kama karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa kitu chochote. Kwa hiyo kile mzazi anachokifanya, kile mzazi anachozungumza, kile mwalimu wa chekechea atakachoongea au kukifanya, changamoto atakazokabiliana nazo huyu mtoto katika udogo ule wa kuanzia sifuri mpaka hata anakuja kufika miaka 5, 6, 7, vile vitu vyote vinaingia kwenye ile akili ya mtoto ambayo tunasema alizaliwa ikiwa nyeupe kabisa, vinaingia pale. Sasa hivi vitu inategemea vilikuwa vya aina gani. Je, mtoto huyu hicho kilichoingia ni kwamba alinyanyaswa, labda unyanyasaji wa kupigwa sana, au labda kubakwa, au kitu gani kilimtokea huyu mtoto katika umri huo? Kwa hiyo hicho kilichomtokea mtoto sasa baadaye ndo kinaweza. Kwa hiyo hakuna umri wa kusema kwamba labda akiwa na miaka 3 usifanye hivi ndo atapata ugonjwa wa akili. Hapana, ni kuanzia tu mtoto yule alipozaliwa. Nitakutolea mfano ndugu mtangazaji. Kuna mzazi mmoja niliwahi kumuona alikuwa na watoto mapacha, na watoto hao wote tulipowachunguza tuligundua kwamba wana ugonjwa wa sonona. Lakini sonona hii ilijijenga wakati mama anawaachisha hawa watoto kunyonya. Namna gani mama huyu aliwaachisha watoto kunyonya? Alisafiri akawapeleka kwa bibi yao, akakaa nao siku 2, akawatelekeza. Ghafla watoto wakawa hawamuoni mama yao. Sasa hebu fikiria watoto walipata mshtuko na maumivu ya kiasi gani kwa kutokumuona mama yao. Baada ya miezi kadhaa mama alipoenda kuwachukua watoto wake, Yeye alichoona tu ni kwamba sasa hawatanyonya tena, lakini ukweli wale watoto, mmoja alianza kujitenga na yule mama, hakutaka kabisa kushirikiana naye. Lakini mtoto mwingine alikuwa na tabia ya hasira, akimuona mamake anamkimbilia, anampiga, anafanya hivi, anafanya hivi. Hao watoto wote walikuwa ni wagonjwa tayari, wana ugonjwa wa akili ambao tunauita ni sonona wakiwa wadogo. Na watoto hao tulikutana nao tayari wakiwa wako shule ya msingi. Sasa unaweza kuona hakuna sehemu maalum, umri maalum kusema ndio ugonjwa wa akili utaingia, lakini inategemea ni wakati gani katika udogo. Na kwa sababu sasa magonjwa ya akili mengi yanajengwa kuanzia utotoni, ndio maana katika malezi ya watoto wazazi tunashauri wazazi wawe wa makini sana kwenye namna wanavyolea watoto wao, wawe makini sana kwenye vitu gani wanafanya mbele ya watoto wao, wawe makini sana watoto wanaona nini kwa majirani na maeneo wanayoishi, wawe makini sana lugha za wazazi wanazotumia hata wanapokuwa wanaongea kuhusu watu wengine, wawe makini wanapopokea malalamiko ya watoto jinsi wanavyoongelea hao watu wengine, wawe makini hata watoto wanavyolalamika kuhusu walimu, mzazi unaongea nini kuhusu walimu. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamharibu mtoto we mwenyewe bila kujua, alafu na inakuja kuleta shida baadaye.
Sawa sawa. Daktari, ulitaja visababishi ambavyo vinaweza kusababisha tatizo hili la afya ya akili kwa uchache. Labda kuna visababishi vingine ukiachana na vile ambavyo tayari umeshavitaja.
Aha. Asante sana ndugu mtangazaji. Vitu vinavyosababisha magonjwa ya akili ni vingi, kwa kweli ni vingi, lakini tuanzie kwanza kwenye ukweli kwamba tafiti zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wagonjwa wa akili wanapata kutokana na kurithi. Kwa hiyo tafiti zinasema asilimia 80 ya watu wenye ugonjwa wa akili wamerithi. Maana yake ni kusema kwamba katika watu 10 kwa mfano, ina maana watu 10 wenye ugonjwa wa akili, basi watu 8 watakuwa wamerithi ugonjwa huo, na hawa watu wawili waliobaki watakuwa wamepata kutokana na mazingira yao. Lakini kitu cha muhimu sana hapa tukijue katika vitu vinavyosababisha maana yake, kwa sababu ukiwaambia watu magonjwa haya ni ya kurithi, basi ni rahisi watu kuona kwamba hawana cha kufanya. Lakini niseme kwamba cha kufanya kipo, kwa sababu sio kila aliyorithi kwamba wazazi wake labda au babu yake alikuwa na ugonjwa wa akili na yeye amerithi kwamba na yeye ni lazima ataugua ugonjwa wa akili. Hapana, sio hivyo. Ingawa tunaweza wengi tukawa tumerithi, lakini ili uje uugue ugonjwa wa akili inategemea sana mazingira yako katika maisha, ili yaweze yaende yakachokoze ile chembe ya urithi ulioirithi ili iweze kuwa active. Vinginevyo kama mtu atapitia mazingira mazuri, yaani malezi mazuri, akapitia malezi mazuri kwenye familia, shuleni, katika mazingira yote, basi mtu huyu anaweza akavuka mpaka akawa mtu mzima na akazeeka bila kujikuta ugonjwa ule umejitokeza kwake. Lakini kama mtu huyu atakabiliana na machangamoto mengi katika maisha, basi anaweza akawa na nafasi nyingi zaidi za kupata. Lakini kitu kingine kinachosababisha sasa ni kwenye hiyo asilimia 20 iliyobaki. Maana tumesema 80 ni kurithi. Sasa mtu anaweza kauliza hii 20 inayosababisha magonjwa ya akili ni ipi? Tunaweza hapa moja tukaweka ni mtindo wa maisha. Katika mtindo wa maisha tunakutana na vitu vingi sana. Kuna watu wana mtindo wa maisha ambao yani ni tunaongelea tabia za mtu katika maisha yake anaishije. Kwa mfano kuna hii tunasema conflictual lifestyle. Mtu ana style ya maisha ya ugomvi, kugombana gombana na watu na kubeba beba visasi na vitu kama hivyo. Lakini kuna watu wana tabia hizi za matumizi ya dawa za kulevya kama vile pombe, hizi bangi, heroin, cocaine na madawa mengine. Watu wanatumia vitu hivi. Kwa sasa mitindo kama hiyo inakwenda kusababisha watu hawa watapata haya magonjwa. Kwa hiyo utaona huo ni mtindo wa maisha. Lakini
Kwa watoto je?
sasa kwa watoto ukumbuke tumesema kwa watoto itakuwa zaidi kwenye mambo ya tabia. Kwanza alilelewa vipi, akakichukulia vipi, kimemwathiri kiasi gani, na ndio maana tunapata wale watoto, kwa mfano kuna mgonjwa wa watoto tunauita conduct disorder, ambapo mtoto anaanza kubadilika, anakuwa mtukutu, anatoroka shule, anakuwa anasema sana uongo, anaweza kuwa anaibaiba vitu nyumbani na vitu kama hivyo. Yapo ya watoto. Sasa Katika mazingira kama hayo kisababishi cha huyu kitakuwa ni yale mazingira. Kwa hiyo tukumbuke tu kwamba kwa watoto mara nyingi kisababishi kitakuwa pamoja na kurithi, labda amerithi, lakini mazingira ya maisha ya malezi yale yanaweza ndio yakafanya mtoto huyu akajikuta ugonjwa ule umejitokeza. Kitakuwa kisababishi kikubwa kwao. Lakini tunaposema mtindo wa maisha, pia mtindo huu wa maisha ninaoongelea ukumbuke unawaathiri watoto pia, kwa sababu kama baba ana mtindo wa ulevi, manake anamwathiri mtoto aliyoko kwenye familia. Kama baba haelewani na mama, mtoto kuishi kwenye familia ambayo wazazi hawaelewani, watoto wanapata changamoto sana ya kutafakari ni kwa nini watu hawa walipendana wakati wakiwa wawili hawana watoto, baada ya sisi kuzaliwa hawapendani tena. Kwa hiyo watoto wana tabia ya kuibeba ile lawama kwamba labda sisi watoto ndio tunasababisha hawa watu hawapendani, manake mbona walipendana mwanzo. Kwa hiyo mtindo wa maisha. Lakini pia katika familia kuna familia zile tunasema zinaitwa high expressed emotion family, familia ambazo wazazi wako very critical, yani wale wazazi ambao vipimo vyao vya kukubaliana na mtoto ni vya juu sana. Yani kwa mfano anataka mtoto apate 100 tu, ina maana chini ya 100 au chini ya 90 mtoto huyu amefeli. Yule mzazi anayetaka mtoto awe wa division, apate division 1 tu, hatoi nafasi ya kujua kwamba watu wanatofautiana. Na ukiangalia sasa hivi katika, labda niseme watoto wetu wengi watakwenda kuathirika kupata changamoto za afya ya akili na magonjwa ya akili, ni kwa sababu wazazi wengi wanafikiri kila mtoto anatakiwa apate division 1, kila mtoto apate division 1, kila mtoto awe daktari au kila mtoto awe engineer au kila mtoto awe mwanasheria, kila mtoto awe, wazazi wanafikiri hivyo bila kujua kwamba watoto hawa pia wamezaliwa wana genetic makeup yao ambao wakati mwingine haimruhusu kupata hicho unachokitaka. Au labda mzazi analazimisha mtoto wake asome science, lakini tunasahau kwamba kuna namna fulani ya maumbile ya huyu mtoto, kichwa chake hakikubaliani na sayansi ila kinakubaliana zaidi na arts. Lakini mzazi anang'ang'ana, nimesema utasoma sayansi, lakini huyu mtoto ukweli ni kwamba anaishi kwa mateso makubwa na labda yanakuja kumweka kwenye matatizo ya akili. Na tumekutana na watoto wengi wa aina hii ambao wamesoma vitu kwa sababu ya wazazi wao, na baadaye wengine tumewaona wamekuja kubadilisha baadaye kusoma vitu vyao, lakini wengine tumewaona mpaka leo hawafurahii kazi kwa sababu kazi hiyo alilazimishwa na mzazi wake. Lakini pia ni washauri wazazi hapa kwamba hata labda wakati mwingine katika fani mbalimbali tunapopata watu ambao wanakuwa hawana passion, labda sijui passion nisemeje, hawana passion na kile kitu. Chukulia mtu aliyolazimishwa kusoma udaktari, hivi mtu huyu atampenda kweli mgonjwa? Hebu chukulia mtu aliyolazimishwa kuwa mwalimu, hivi huyu kweli atawapenda wanafunzi? Kwa hiyo hapa ningeshauri wazazi tufikirie kabla ya kuanza kulazimisha watoto, na tukumbuke kwamba wakati mwingine unamlazimisha mtoto wako awe daktari kwa sababu wewe ulitamani kuwa daktari na hukuwa daktari, na sasa unatamani mtoto wako awe kama wewe ulivyotaka uwe. Kumbe mtoto huyu unamuingiza kwenye mateso, na mateso hayo mtoto huyu atakuja kuugua akili kama akija kukabiliana na machangamoto baadaye katika maisha yake. Na ugonjwa huu utakuwa ulitengenezwa na wazazi, ingawa wakati mwingine wakati anapougua watu wanashindwa kugundua, labda kama atahudumiwa na wanasaikolojia ndio huwa wanaweza kujua hili limetoka mahali fulani katika malezi ya huyu mtu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, itoshe tu kusema sababu zinazosababisha ni nyingi. Mtindo katika ile 20% ndo tunaongelea mambo mengine yote ya mitindo yetu ya maisha, ya changamoto wanazopata watoto. Kwenye mtindo wa maisha tunaweza tukaongelea majanga. Chukulia mtoto aliokulia kwenye nchi ambao wanapigana vita, mtoto huyu anawekwa kwenye nafasi za kuugua akili. Chukulia mtoto amekumbwa na mafuriko na vitu, matetemeko na mengine mengi.
Asante. Ya, na mengine mengi. Asante sana daktari. Kuna magonjwa gani ambayo yanatokana na tatizo hili la afya ya akili?
Changamoto za afya ya akili zinaweza kusababisha magonjwa ya akili mengi kama ambavyo nimesema mwanzo. Labda hapa nisinge penda kusema kila ugonjwa na dalili yake, lakini niseme tu kwamba kuna kwa mfano hata nikiamua kutaja kwenye makundi, kuna magonjwa yale ambayo ya wasiwasi. Mtu anakuwa na wasiwasi bila sababu yoyote. Hawa ni wagonjwa wanaweza kutibiwa na wataalamu wa kisaikolojia na wataalamu wa akili na wakapona. Lakini kuna yale magonjwa ambayo mtu anakuwa hajisikii furaha, tunasema magonjwa ya kihisia, hajisikii furaha, anakata tamaa, na mara nyingi wanaweza kutamani kufa au wakafanya hata mipango ya kujiua. Huu ni ugonjwa unaeleweka kabisa, na magonjwa haya yanapata watu wazima na watoto, na tiba zipo, ni labda kwa sababu watu wanakuwa hawafahamu au labda wanaitafuta tiba sehemu isiyo sahihi, kwa kukwepa wengine kuja Mirembe kwa sababu jina Mirembe labda limekuwa na unyanyapaa, lakini labda wengine kwa kutokujua kama changamoto hizi ni changamoto za akili. Lakini tuna magonjwa mengine ni ya haiba. Unakuta kuna mtu yeye kawaida yake hawezi kuwa na marafiki, anakuwa tu peke yake. Labda unakuta kuna mtu yeye anapenda kwenye shughuli yoyote yeye ndo awe center of attention, kila mtu amsikilizage yeye, na akikosa hiyo anakuwa. Lakini unakuta kuna wale watu ambao wana tabia ya kujikatakata, labda wanataka wakipata hasira wanajikata, wanajidhuru wenyewe. Hayo ni matatizo ya akili ambayo pia yanapatiwa ufumbuzi katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe na hata kwenye hospitali za mikoa ambazo zina vitengo hivi vya kuhudumia watu wenye changamoto za afya ya akili au magonjwa ya akili.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mwanzoni pia umetuambia kwa uchache dalili za magonjwa haya ya afya ya akili kwa mtoto. Kama kuna zingine za ziada tafadhali.
Labda niseme kitu ambacho kinaweza kuwarahisishia sana wazazi wasipate tabu katika kujua dalili za magonjwa ya akili au changamoto za afya ya akili ni mabadiliko ya tabia. Tukumbuke kwamba mwanadamu yeyote anaongozwa na akili yake. Sasa kama mwanadamu ataamka asubuhi atafanya kitu ambacho labda ni mtoto huyu atafanya kitu ambacho mzazi wake hakubaliani nacho, tunajua kwamba huyu mtoto ametumia akili yake kufanya kitu ambacho mzazi hakikubali. Kwa hiyo kama mtoto huyu ametumia akili yake vibaya, manake mtoto huyu tayari ameshaanza kupata changamoto za afya ya akili. Ningetamani niwaambie wazazi, ukishaona mtoto wako anabadilika kitabia kuanzia pale akiwa mdogo, usiseme ah, watoto bwana, mimi jamani mtoto wangu simuelewi, yaani mtoto wangu nini. Usiseme hivyo, mpeleke kwa wataalamu wa afya ya akili, mtoto huyu achunguzwe, kuna uwezekano tayari ana nani. Lakini dalili zingine zinaweza kuwa mtoto wako alikuwa yuko shule ya msingi, anafanya vizuri sana kwenye masomo, ghafla unamuona anashuka kimasomo. Hiyo ni dalili. Unamuona mtoto wako alikuwa anapenda sana kwenda shule, sasa hivi anatafuta visingizio, mara anaumwa tumbo, mara anaumwa kichwa. Hiyo ni dalili kwamba mtoto wako tayari afya yake ya akili inakabiliana na changamoto. Na unaweza kukuta mtoto huyu ameshakabiliana na unyanyasaji shuleni ambao hawezi kukuhadithia. Labda mnyanyasaji alimwambia kwamba ukisema nitakuua. Kwa hiyo mtoto huyu anateseka moyoni na sasa anaanza kutafuta visingizio, mama leo tumbo linauma, aendi shule. Kesho anasema mguu, mara goti, mara nini. Madaktari wakipima wanasema hakuna kitu chochote. Kwa hiyo zote zinaweza kuwa ni viashiria kwamba mtoto huyu kuna kitu anakabiliana nacho. Wazazi wanaweza wakashindwa kumchunguza mtoto, lakini mara nyingi akiletwa kwa wataalamu wa afya ya akili atachunguzwa na itajulikana tatizo ni kitu gani.
Na matibabu yake yanakuwaje?
Lakini na matibabu yanapatikana. Lakini dalili nyingine ambayo wazazi wanaweza kaiona ni hasira. Mtoto wako ghafla alikuwa hana tabia hiyo, lakini sasa anakuwa na hasira hasira. Dalili nyingine, mtoto wako alishaacha kukojoa kitandani, ghafla anaanza kukojoa upya, anaanza kukojoa tena kitandani. Dalili nyingine, mtoto alikuwa anaonekana ni wa kawaida na furaha, lakini mtoto huyu unamuona sasa anakuwa na huzuni. Mtoto wako alikuwa anakula kawaida, sasa unamuona anakula kupindukia, au labda alikuwa hali, ghafla ameanza kula kupindukia, au alikuwa anakula sana, sasa amepunguza kula. Mtoto wako alikuwa analala usiku, lakini kila ukienda kuwachunguza chumbani kwao anakuwa yuko macho, hapati usingizi. Vyote hizi ni dalili ambazo zinaweza kusema chochote katika afya ya akili ya mtoto, na ningeshauri wazazi watumie dalili hizi kuwafikisha watoto wao mapema kwenye huduma. Sasa wakishafika kwetu kwenye huduma, matibabu yapo, na matibabu yanaanzia kwenye tiba za kuzungumza mpaka tiba za kupewa dawa, kutegemeana na tatizo limefikia kwenye hatua ipi. Na hapo ndo wanapokuja kutofautiana wataalamu, kwamba tuna wataalamu wa saikolojia ambao ni tiba ya mazungumzo, inakwenda kubadilisha akili ya mtoto ili aelewe linalomtokea na aweze kubadilika awe wa kawaida. Lakini tuna wataalamu kama ambao tunawaita wataalamu wa psychiatrist, yani hao ni Madaktari waliobobea kwenye afya ya akili hawa wanaweza kutibu kwa kutumia dawa, lakini pia wanaweza pia kutibu kwa kuongea. Lakini niseme tu wataalamu wa afya ya akili ndo hasa mambo hayo yanawahusu, na kuwaleta watoto wako kuchunguzwa maeneo ya afya ya akili kwa hospitali zinazohusika au vitengo vinavyotoa huduma hizo, utakuwa hujapata hasara yoyote, utakuwa na uhakika kwamba mtoto wako au mtu wako yuko vizuri.
Sawa sawa. Na mzazi ama mlezi anawezaje kumwepusha mtoto asipate matatizo haya ya afya ya akili?
Labda ndugu mtangazaji, hilo swali ni zuri sana na hilo swali ni pana, lenyewe tu lingetosha kuwa mada kwamba mzazi anaweza kumwepusha namna gani. Labda hapa neno moja kama ningeambiwa niseme neno moja, ningesema wazazi wakusudie kuwalinda watoto wao. Sasa mzazi anakusudia lini kumlinda mtoto wake? Mimi ningeanzia kwamba watu wangeanzia kwenye uchumba. Kwanza watu wanapochumbiana wenyewe waanze kufikiria kwamba tunachumbiana ili tufanye nini. Watu wanachumbiana waoane ili watengeneze familia. Wakishatengeneza ile familia ili wapate nini? Wapate watoto. Wakipata watoto, ni vitu gani ni hatari kwa watoto na ni vitu gani ni vinaweza vikawasaidia watoto? Utagundua kwamba kuendelea kuwa pamoja ni kuwalinda watoto, lakini utagundua kwamba kutengana sio kuwalinda watoto. Kwa hiyo utagundua kwamba vurugu, wazazi kutokuelewana, kupigana mangumi sio kuwalinda watoto. Utagundua kwamba ulevi, matumizi ya dawa za kulevya sio kuwalinda watoto. Utagundua kwamba baba akiwa anafanya kazi Dar es Salaam, mama anafanya kazi Kigoma, afu watoto aidha wako na baba au na bibi, huko sio kuwalinda watoto. Kwa hiyo ningesema tu kwamba tukusudie kuwalinda watoto. Tunapokuwa tunataka kuoana tuishi, basi tukusudie tunataka kumtengeneza mtoto wa aina gani. Mtoto anayeweza kutengenezwa vizuri ni mzazi akijua mtoto analindwa namna gani.
Asante. Na swali letu la mwisho kabisa, mnatoa elimu gani sasa kwa wazazi na walezi ambao wanaishi na watoto wenye tatizo la afya ya akili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme tu kwamba elimu tunazozitoa kwa wazazi tunapopata nafasi ni nyingi, na sasa hivi Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, kama mmekuwa wasikilizaji na ndugu watangazaji mmekuwa mkifuatilia, mtakuwa mmeona Mirembe inajitokeza sana kuongea sasa hivi wataalamu mbalimbali kwenye vyombo vya habari. Lakini pia niwashukuru sana nyie watangazaji redio mbalimbali, television mbalimbali, mmekuwa mkijitoa sana kuja kutaka kupata habari mbalimbali kutoka kwetu bure kabisa, na mnakwenda kutangaza, na nafikiri zinafikia Watanzania au watu wote ambao watakuwa wanasikiliza kwa wakati huo. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tuna elimu tunayotoa ni hiyo inayo sasa hivi tumebobea kwenye kuongelea, badala ya kusubiri wagonjwa tuwatibu pamoja na kuwatibu, sasa tumeamua kutoka zaidi kwenda kwenye jamii, kuielimisha jamii kwa lengo la jamii ijue namna ya kujikinga na matatizo, changamoto za afya ya akili, lakini pia na magonjwa ya akili. Kwa hiyo sasa hivi ukiniuliza tunawaambia nini wazazi, tunawaambia zaidi wajikinge na changamoto za afya ya akili na magonjwa ya afya ya akili, wajue namna ya kuishi na familia zao ili kuwakinga watoto na changamoto za afya ya akili na magonjwa ya akili. Hiyo ndio elimu kubwa ambayo sasa hivi tumekwenda, tumeona pia tujihusishe zaidi na kinga kuliko kusubiri tu kwenye tiba, na tunafikiria kwamba baada ya muda mrefu wa kujishughulisha zaidi na kinga, pia hii baadaye itakuja kupunguza hata idadi ya wagonjwa ambao wanakuja kutaka huduma hizi za magonjwa ya akili. Lakini pia labda niongeze kwamba sasa hivi Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe tuna namba maalumu ya simu ambayo imekuwa ikitolewa kwa ajili ya jamii wanapokuwa na changamoto au wanafikiri wana changamoto za afya ya akili, au mtu anapokuwa na maswali ya kuuliza kuhusu maeneo hayo ya afya ya akili, basi aweze kupiga simu na aweze kupata ushauri. Sasa labda niseme isije kaeleweka vibaya, hatutumii namba hiyo kupiga simu kwamba ndo tunatumia namba hiyo kuwatibu watu, lakini hatuwezi pia kusema hiyo sio sehemu ya tiba, kwa sababu inamfanya mtu Kuelewa aanzie wapi na anaweza kufanya nini na kuhusu hilo tatizo lake, na anaweza akashauriwa kwamba uje au akashauriwa uende mahali fulani na utapata msaada wa namna fulani. Wakati mwingine jambo linaweza lisiwe kubwa sana na mtu akashauriwa kitu cha kuweza kumsaidia. Yote hii tumeifanya ili kujiweka karibu zaidi na wananchi, ili tuweze zaidi kuingiza elimu ya kinga katika jamii kuliko kusubiri watu wafike hospitalini ndio tuwatibu. Kwa hiyo niseme tu kwamba namba hii inapatikana na watu wanakaribishwa sana kutumia kuuliza maswali mbalimbali. Na labda kama ni lazima nihitaje hiyo namba, basi naweza nikasema ukiwa na tatizo lolote utupigie kwa namba yetu hii ambayo ni bure kabisa, 0653 948 776. Nitarudia tena, namba yetu ya kupiga ni 0653 948 776. Karibuni sana.